I want to say that even though the college has got its own infrastructure, but you understand that sometimes it's affected by the weather. But we understand that with the D-Link infrastructure, it is going to be more robust and is going to do a lot, and especially to our students in the area of research, in the area of training. And so from today henceforth, I want to thank Bwana Wesley for this gesture. And I want to say that as an institution, we are grateful for partnering with such kind of men and women who are willing to come and partner with us so that this institution can go to a greater height.
Mtandao kwa hii shule tumekuwa nyuma kidogo, lakini kwa saa hii imekuwa sasa booster na tunajua tumeisonga sasa step nyingine mbele. Inaenda kusaidia wanafunzi kwa shughuli ya masomo, inaenda kusaidia wanafunzi kubrowse na itakuwa kwa mchango mkubwa sana kwa hawa wangwana.
Manake tunaposoma tuko na terms mingi sana ya kugoogle. Tulikuwa na mchango mpya mingi ya sana ya kununua bundles.
And we are also aligning with the government program ya Jitume because tuko na skills za Jitume program, na saa hii tukikuwa na wifi hapa sisi tutakuwa na pesa mfukoni, si ndio?
Hey.
Pesa itakuwa mfukoni kwa sababu we can earn online. Na saa hii tukikuwa na wifi hapa sisi tutakuwa na pesa mfukoni, si ndio?
Hey.
Pesa itakuwa mfukoni kwa sababu we can earn online.
Kwa sababu this now 21st century na most of these jobs zinafanywa pale online. Akasema mbona huyu kijana ambaye ako shule asianze kujifunza 1 2 3 skills akiwa bado shule, ili akitoka kama bado hata hajapata ile kazi ambayo anataka. Wengine wetu tumeona vijana ambao wamefanikiwa through online jobs and everything. Akasema wacha tuletea vijana ya Bungoma National Polytechnic waanze, because for so long tumekuwa tuna depend tu kwa library, vitabu and full stop. Hatujakuwa na mambo ya googling, hatujakuwa na mambo ya research and everything. Kwa hivyo Mheshimiwa Wepukhulu akasema kwa sababu ya ajenda yake muhimu, kwa sababu anapania kuwania kiti cha ubunge Kanduyi constituency come 2027, akasema I want to prepare the youths, I want to lead youths ambao wako na skills za 21st century.